Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ametangaza likizo ya siku 15 bila ushuru kwa wafanyabiashara katika kaunti hiyo kuanzia Jumatano Septemba 14 ili kutoa nafasi kwa ukaguzi wa kisayansi. Kulingana na gavana huyo, hatua hiyo inanuia kuwavumbua watu wanaotatiza mchakato wa kukusanya mapato katika kaunti hiyo. Sherehe za kuapishwa kwa gavana mteule wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir zilizotarajiwa kufanyika Alhamisi ya leo ziliendelea kama ilivyopangwa baada ya Mahakama Kuu ya Mombasa kutupilia mbali ombi la kutaka kuahirishwa kwa hafla hiyo siku ya Jumatano. Bei ya mafuta nchini Kenya imefikia kiwango cha juu kihistoria baada ya serikali kusitisha mpango wa kutoa ruzuku ya mafuta ambayo imetoa afueni kwa madereva kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Jijini Nairobi, lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 179.30 huku lita moja ya dizeli ikiuzwa shilingi 165.00. Lita moja mafuta ya taa itauzwa kwa shilingi 147.94 kuanzia Alhamisi Septemba 15. Diana Chepkemoi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi ya Teknolojia cha Meru MUST, ambaye alikuwa ameenda kujitafutia riziki Saudi Arabia, lakini mambo yaligeuka kuwa mabaya. Ameandikishwa tena chuo kikuu ili kuendelea na masomo yake ya shahada ya elimu na sanaa. Idadi ya visa vipya vilivyoripotiwa vya COVID-19 vimepungua kwa kiasi kikubwa. Mkuu wa Shirika la Afya Duniani amesema anataka mataifa kuendelea na juhudi zao dhidi ya ugonjwa huo ambao umeua zaidi ya watu milioni 6. Mwanamuziki wa Marekani R. Kelly ambaye anatumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya ngono alipatikana na hatia ya pornografia ya watoto katika kesi tofauti. Atahukumiwa siku zijazo. Ligi Kuu ya Kenya KPL imesajiliwa kuwa mwanachama wa muungano wa sekta ya kibinafsi ya Kenya KEPSA. Kulingana na barua iliyoandikwa Septemba 14, KPL ilijiunga na KEPSA kama sehemu ya awamu ya kwanza ya urekebishaji upya. Kujisajili kama mwanachama wa KEPSA kunakusudiwa kuunda na kukuza uhusiano mzuri wa kufanya kazi kati ya KPL na serikali. Leila Hammad, Zaidi ya Nusu TV.